Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado tuko hapa na Juma Jux. Nimetoka kukuletea video ambazo Jux zimeweza kupostiwa, za Jux zimeweza kupostiwa, na hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amelifichua hili penzi. So kuna video zingine tena hapa ambazo Jux mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuziposti. Hii kuonesha kwamba jamani, kila ambacho watu wanakiona kwenye mitandao ya kijamii ni kweli, sio hata video za wiziwizi, sio video za nini nini, ni kweli watu wako wanaenjoy Jux kwenye tunasema new couple in town, au sio? Ya, tunasema new couple in town, Jux pamoja na Priscilla. Kiukweli maoni ya watu ni mengi. Baada ya Jux hapa kuwa ameposti hizi video akiwa na huyu Priscilla, wanapiga piga hapa story, wako club by the way, wanaenjoy, wanafurahi. Na muona hapa Chris Mziwanda yuko hapa pia akiwa na Jux anapiga piga hapa story na nini na vitu kama hivyo. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba hili penzi hata wiki halitafika. Anasema kwamba mimi silioni kabisa kama likidumu. Watu wanasema hivyo. Eti penzi hata wiki halitafika. Watu wanasema kwamba hawalioni likidumu kwa sababu Jux ni mtu ambaye si wa kudumdum sana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mara nyingi jamaa waga anakuwa na wadada wazuri, lakini mwisho wa siku anaachana nao. Watu wanalaumu zaidi ni kwamba anaachana nao bila hata kuwapatia ujauzito. Yakaja akasema kaka yenu mwenyewe anatafuta mwanamke wa kuzaa naye, sasa sijui huyo alionaye ana mayai giza. Anasema kwamba anatuchanganya sana isee. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kama ni huyu manzi basi ni moto kweli kweli, namfahamu fika. Yakaja akasema vina muda. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu naye kashakuwa okota okota, kila demu mzuri apitaye kwenye macho yake anaokota. Huyu akaja akasema kwamba huyu Karen Bujulu jamani bado ni mrembo sana. Watu hapa wanamtagi Karen Bujulu na kusema Karen Bujulu bwana ataendelea na atabaki kuwa mrembo kuliko huyu mwanamke mpya wa Jux. Kwamba Karen Bujulu ataendelea kuwa mrembo kuliko huyu mwanamke mpya wa Jux. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mtu hapo. Huyu akaja akasema da au basi jamani, kwa sababu kwamba wifi nyashi. Huyu akaja akasema huyo Jux ni kama injinia tu. Huyu akaja akasema pia kwamba tunaye na tunatamba naye. Huyu akaja akasema Jux mwenyewe mchicha mwiba, pisi inaondoka siku sio nyingi hiyo. Kwamba Jux mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kwani kupata mimba ni wewe au ni Jux hapo? Anasema kwamba kwani kupata mimba ni wewe au ni Jux hapo? Ni Mungu na mdada mwenyewe kama yupo tayari. Naona bwana kwamba mwanamke kupata mimba sio kwamba Jux ndo aamue, bali ni Mungu ndo aamue, lakini pia na mdada kama atakuwa tayari kumzalia mwamba basi hapo ndipo mtoto atapatikana. Lakini kama Mungu hajaamua na mdada pia hajaamua kubeba ujauzito, manake ni kwamba maji yatakuwa unatwanga au unayatwanga kwenye kinu. Kwa hivyo manake hakutakuwa na matokeo yoyote yale ambayo atatokea. Au akaja akasema pia kwamba anasemaje, tunaye na tunatamba naye shemeji. Huyu akaja akasema woi. Huyu akaja akasema wifi hatuna hapo. Huyu akaja akasema ukimuona live ni wa kawaida sana, nilimuona airport wa kawaida sana. Anasema kwamba msiniataki jamani, mimi nimesema ukweli wa moyo wangu. So huyu hapa anasema kwamba yeye alimuona airport, mrembo ni wa kawaida, hana uzuri huo ambao watu labda wanadhani yuko nao. Watu wanasema huyu mrembo ni wa kawaida, ni wa kawaida sana. So huyu hapa anasema alimuona airport, mrembo ni wa kawaida sana. Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba longolongo tu hapo siku 10 nyingi. Anasema kwamba hebu tuacheni jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba na hapo ana makeup, bila makeup sasa sijui inakuwaje. Huyu akaja akasema pia kwamba shida demu yupo for funny, sio serious. Kwamba bwana huyu mwanamke mpya wa Jux ni kwamba yupo for funny, na sio serious. Kwa sababu kwamba Bwana Juma na ma Black Beauty mpaka kifo kiwatenganisha ise. By the way, baada ya Vanessa Mdee aliingia kwenye mapenzi na yule alikuwa mu Australia sijui mu Italy, dada alikuwa ni nchi gani yule? Alikuwa mzungu yule, na alikuwa amesomea Jux alisema alikuwa amesomea haya mambo ya kufanyia surgery mili, kuweka sawa mashape na vitu kama hivyo. Kwa hivyo baada ya Jux kuingia naye katika mahusiano ya kimapenzi, kwanza wazazi wake walikataa kabisa yule mwanamke kuhamia Tanzania, kwa sababu ya sababu ambazo wanazijua wenyewe. Na yule mwanamke pia akaona licha ya hivyo, licha ya wazazi wake kukataa yeye kuhamia Tanzania, lakini pia akasema kwamba huku Tanzania kila ambacho amekisomea manake tu atakaa nacho ndani, kwa sababu Tanzania bado mwitikio sio mkubwa, watu wanaenda kufanyiwa masajali hayo nje ya nchi, matakei huko na sehemu zingine za kurekebisha mwili. Kwa hivyo akaona hapa Tanzania soko si kubwa kihivyo, kwa manake kazi yake inabidi tu aiweke ndani. Lakini sehemu nchi ambayo ametokea ilikuwa ni Australia, kitu kama hicho, kwamba soko liko juu, watu wanafanya sana, ni kawaida. Kwa hivyo manake kazi yake pia kule ni fresh kabisa. Kwa hiyo Jux akaona hakutakuwa tena, hakuna tena namna ya kuendelea kumng'ang'ania huyu mtoto, kwa sababu kwanza kila ambacho amekisomea huku Tanzania hakina mwitikio mkubwa, lakini pia wazazi wa binti hawataki binti akae ahame nchi, ahamie huku Tanzania. Wakasema labda Jux ndo ahamie kule ambako mtoto binti yupo kwenye nchi yake, kama ambavyo tunaona watu wengine wanavyotoka nchini na kwenda huko kuingia katika mahusiano na watu ambao ni wapenzi wao.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts